Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipoweka mguu chini kwamba sitaki plastiki nchi hii, hatukujua tunagusa mioyo ya watu wengi sana duniani. Leo ndio maana nilikuwa na furaha ya ajabu, nimegundua tumegusa mioyo ya watu wengi duniani na watu wameanza kuja kuonyesha kwamba tulichokifanya ni kitu kizuri sana. Tuna bahati tumetembelewa leo Arusha na mrembo wa dunia Miss World Vanessa pamoja na mwanzilishi wa mashindano ya Miss World Madam Julia. Ni kitu kikubwa sana kwa Tanzania kupata wageni kama hawa. Na sio hivyo tu, wamekuja kufanya mradi kwa ajili ya watoto wetu sisi wa kike wawe na pedi ambazo kwanza zinaendana na mazingira yetu. Ikiingia kwenye shimo inaoza tu, kesho unaweza kupanda tanyanya pale, ni sehemu ya udongo, sio kama hii plastiki ambayo inakaa miaka 200 300 wala haiozi, lakini vile vile kwa bei nafuu sana, na inatengenezwa kwa malighafi yote ambayo inatoka Tanzania. Ni kitu kikubwa sana. Ndio maana mimi mwenyewe aliposema sasa hivi kuna kampeni ya kuagiza vifaa vingine zaidi kwa ajili ya kutengeneza padi za kutosha watoto wote nchi nzima, nikasema pale nipe padi chache, nitampelekea Mheshimiwa Rais aone hatua tuliyochukua imegusa watu wengi, na hatua tunayokwenda sasa inatimiza ndoto yake. Unakumbuka tulipunguza hata kodi, lakini alikufanikiwa lile. Alikufanikiwa, watu wakaendelea kupandisha bei, lakini hili linamaliza kabisa kile kiburi. Kwa hiyo ndugu zangu, ujio wa Miss World leo umekuwa na faida hizo mbili, lakini faida kubwa ya tatu, ndio maana nimesema huyu binti tutamfanyia kwa kweli package maalum ya utalii, kwa sababu ukuja kwake tu hapa dunia nzima inajua. Nimeangalia vijana kwenye internet, kila mtu anasema Miss World yuko Tanzania, Miss World. Kwa hiyo nitakaa na waziri wa utalii na maliasili, tuangalie jinsi gani ubinti anapokuja kwenye kampeni ya pili ya kupata vifaa zaidi, mashine zaidi kwa kutengenezea pedi za watoto. Hebu azunguke tu Serengeti, aende Ruaha, aende sehemu hata sehemu ambayo pengine haijulikani sana, lakini ni mbuga za wanyama, tujue kabisa hapo tunaua ndege wengi tu kwa jiwe moja.
Ni heshima kubwa sana. Tunashirikiana na uongozi wa Miss World Organization katika kuleta maendeleo katika jamii inayotuzunguka. Kama wengi walikuwa hawafahamu, lakini nia na madhumuni ya mashindano ya urembo ya Miss Tanzania ambayo yanaenda mpaka Miss World ni jinsi gani unaweza kutumia uzuri wako katika kunufaisha jamii. Uzuri, kila mtu ni mzuri. Uzuri, kila mwanamke ni mrembo. Lakini haya ni mashindano ambayo yanajenga platform ambayo huyu msichana atakayeibuka mshindi na kuvalishwa taji ni heshima kwake, lakini pia ana jukumu la kurudisha kwa jamii. Na ndio maana mmeona Miss Tanzania kila mwaka kuna kitu anafanya cha kurudisha kwenye jamii. Ndio nia na madhumuni ya mashindano yetu ya urembo. Kwa hiyo Miss World baada ya kuona heshima ya Miss Tanzania mpya kwa mara ya kwanza katika historia wamekuja Tanzania. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Mashindano haya yameanza toka mwaka 1994, lakini tunaona miaka imepita ni mingi tu, zaidi ya 20 ngapi? 24 ndio Miss World wameweza kuja na kuona kwamba tuna uhitaji wa kufikia maeneo mbalimbali. Wanapata mialiko mikubwa sana dunia nzima, wana line up, lakini wamekuja Tanzania. Lakini tuwashukuru pia walioandaa hii technology ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanahifadhiwa katika siku zao. Lakini muhimu zaidi, Tanzania sasa hivi Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amepinga matumizi ya mifuko ya plastiki. Hili ni swala ambalo mimi nakumbuka nilikuwa nalisikia tu kimaneno kwamba mifuko ya plastiki tunaipinga, mifuko ya plastiki tunaipinga, lakini tunaona sasa hivi kwa vitendo. Hii imejenga heshima na tunaona kwamba hata hii technology imeweza kuona kwamba wapi tunaweza tukaipeleka. Tunaipeleka Tanzania sehemu ambapo hawakubali mifuko ya plastiki. Na hii ni nzuri sana kwa kweli.
Nampongeza tu Basila kwa kuchukua uratibu wa Miss Tanzania na kuhakikisha kwamba anarudisha heshima ya Miss Tanzania.
Kwa sababu sasa hivi kauli mbiu ya Miss Tanzania ni urembo na heshima. Kwa hiyo vijana wetu, warembo wetu sasa hivi wanapata ile kauli mbiu kwamba urembo na heshima.
And I come all the way from Mexico. So we know a lot about Tanzania, we know about the wildlife, but I want to know more about you girls and what you're doing. And this that you're learning is very important. You have to love your bodies and take care of your bodies so you can grow very strong and you can become whatever you want. It is doctors, architects, or teachers as well. Anything, and you can help your communities back. So, yeah. Do you have any other questions? And this is
Naitwa Catherine Moses Msuya. Inanipa hamasa kwamba msichana tunaweza, wasichana wengi tunaweza. Hicho tu. Ndoto zangu ni kuja kusaidia wasichana, kuja kusaidia watu wenye shida mbalimbali.